Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global News. Jina langu ni Irene Kilango. Taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu leo tarehe 23 Januari 2022. Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya utenguzi wa nafasi za viongozi wafuatao: Bwana Reuben Ndiza Mfune, mkuu wa wilaya ya Mbarali. Bwana Msongela Nitu Palela, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Musoma Mara. Bwana Michael Agustino Matomora, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Iramba Singida. Bwana Linno Pius Mwageni, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ushetu Shinyanga. Na tano, Bwana Sunday Deogratius Ndori, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa Njombe. Utenguzi huu ulianza tarehe 22 Januari 2023. Umetolewa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Endelea kufuatilia Global TV kwa habari mbalimbali, michezo, siasa na kijamii. Naitwa Irene Kilango, kwa heri.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.